Basi rafiki yangu mtazamaji, nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Mchungaji Fidelis Mutua Mutuku. Nafanya kazi katika kanisa la Africa Inland Church NUNGA, hiyo ambayo iko katika Kaliambeu DCC Mbaikine Region. Mungu ametupa nafasi ya kukutana tena, ni kwa ajili ya hili neno la Mungu, na hivyo kwa hivyo ningependa tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wakati kama huu umenipa nafasi tena kukutana na rafiki yangu, mtazamaji wangu, na ni asante Bwana kwa maana umetuleta kwa pamoja. Neno lako liko mbele zetu, tunapolizungumzia Bwana ukatubariki na ukatunenee kwa njia ya kipekee. Mapenzi yako Bwana na yakatimie katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Basi siku hii ya leo nataka kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Natumai Bwana atatuzungumzia kwa njia ya kipekee. Katika Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ni ya 15, nataka kusoma mstari wa kwanza nifike wa 9. Maandiko inasema, baadhi ya walimu wa sheria na Mafarisayo kutoka Yerusalemu walikuja kwa Yesu wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawafuati mafundisho ya wazee wetu? Kwa maana hao hawanawi mikono kabla ya kula. Yesu akawajibu, mbona nyinyi mnazivunja amri za Mungu kwa ajili ya mafundisho yenu? Kwa maana Mungu alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na yeyote amtukanaye baba yake au mama yake na auawe. Lakini nyinyi mnasema kwamba mtu akimwambia baba yake au mama yake, kile ambacho ningeweza kukusaidia nacho nimekitoa kwa Mungu, basi hawa wajibu tena wakamsaidia baba yake. Mstari wa 6, basi kwa ajili ya mafundisho yenu mnavunja amri ya Mungu. Nyinyi wanafiki, Isaya alisema sawa juu yenu alipotabiri kwamba watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kuniabudu kwenu ama kuniabudu kwao ni bure, na mafundisho yao ni maagizo ya binadamu. Siku ya leo Mungu amenipa maandiko haya tuzungumzie kwa pamoja. Nikakuwa nikifikiria jinsi ya viongozi tulio nao ama watu tulio nao, wachungaji tulio nao, wanapoifanya kazi yao, wanaifanya kwa makusudi yao gani? Wanaifanya kwa kujitia moyo hupi ama vipi? Maandiko haya siku ya leo yanazungumza zaidi. Hawa ni baadhi ya walimu wa sheria na Mafarisayo waliokuwa wakihubiri neno la Mungu ama waliokuwa wakifanya kazi, lakini kufanya kazi kwao hakukuwa kunatoka kutoka ndani ya mioyo yao, lakini walikuwa wanafanya haya mambo kwa sababu labda wamesoma zaidi, wanafahamu mambo mengi, wako na vyeti, wamesoma, wako sawa, na kwa hivyo walikuwa wanafanya haya mambo sio kwamba wanastahili kuyafanya, lakini wanafanya haya mambo zaidi ama hata kufunza watu sheria, kufunza watu neno la Mungu. Sio kwamba wanafanya hivi kutoka kwa mioyo yao, lakini walikuwa wanafanya hivi kwa sababu wamesoma, elimu wanayo, na kwa hivyo kumtii Mungu kwao hakukuwa ndani yao. Wanakuja Yesu na kumuuliza, mbona wanafunzi wako hawafuati sheria ama hawafuati mafundisho ya wazee wetu? Kwa maana wao hawanawi mikono kabla ya kula. Yaani wanakuja kuuliza Yesu maswali ambayo hayana kiini cha neno la Bwana, lakini mafundisho yao yafuatwe. Wazee wao wafuatwe, maneno ya wazee wao yafuatwe. Na kwa hivyo Yesu ndio alianza kuwajibu swali hili ama maswali haya, na nitafupisha, sitasoma mistari yote, lakini ningependa kusoma mstari wa 7 vile unavyosema. Yesu alipokuwa akiendelea kuwajibu aliwaambia hivi: nyinyi wanafiki, Isaya alisema sawa juu yenu alipotabiri kwamba, maneno haya ni ya Isaya, watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hivyo kuniabudu kwao ni bure na mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Basi siku hii ya leo, mpendwa ndugu mtazamaji wangu, ndio nilikuwa natamani kusema nawe, kusema nami kuhusu neno la Mungu ama kupitia kwa neno la Mungu kuhusu hao watu wanafiki. Hili neno wanafiki kwa lugha ya Kimombo ni hypocrite. Yaani tunao watu ambao ni hypocrites ya hali ya juu. Yaani wanafiki wa hali ya juu. Watu ambao wanajifanya wanafanya mambo ya kupendeza ama wanafanya mambo ambayo yanafurahisha katika macho yetu, hata zaidi macho ya Mungu, lakini kutoka kwa mioyo yao hivyo wanavyofanya sio makusudi yao. Wanafanya hivyo ni kwa ajili ya kufurahisha watu, wanafanya hivyo ni kwa labda kwa maana wamesoma, wanafanya hivyo kwa maana wako katika hivyo vyeo, lakini makusudi yao sio kufanya kazi ya Mungu. Hao ndio watu ambao nazungumzia siku hii ya leo, wanafiki, watu ambao wanafanya mambo sio kwa ajili ya kutukuza Mungu, sio kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, sio kwa ajili ya kumuinua huyu Yesu, lakini wanafanya haya mambo kwa maana wako katika vyeo, wamesoma, wameelimika na mambo kama hayo, wako na mali na mambo kama hayo. Biblia imesema kana kwamba nyinyi wanafiki, watu hawa uniheshimu kwa midomo yao. Biblia iko wazi, iko wazi zaidi. Watu hawa ambao ni wanafiki, yaani kuheshimu Mungu sio kwamba kuko ndani ya mioyo yao, lakini ni midomo yao tu peke yake. Yaani wamejawa na maneno mingi, maneno yenye unaweza sikia ama unaweza sema yanavutia, maneno ambayo kwa kuyasikiliza yanaweza kuvuta, lakini baadaye unakuja kupata haya maneno alikuwa anayasema hivi, sio kwamba kutoka kwa moyo, lakini kujifurahisha tu, kufanya hivi kwa sababu ako katika cheo. Basi ninataka kuzungumza na hao watu wanafiki, hypocrites, they are full, wamejaa katika kanisa, wamejaa katika uongozi wa kanisa, wamejaa katika hata serikali yetu siku ya leo wapo. Lakini nazungumza nao na kuambia kwamba Mungu anawajua vizuri sana. Sisi tunaweza kosa kuwafahamu, sisi tunaweza kuwafahamu, lakini tunaweza kosa kuwaweka katika ile njia ambayo inastahili. Lakini jambo moja ulifahamu kwamba siku ya leo Mungu anakujua wewe mnafiki. Wewe unayejifanya unafanya kazi ya Mungu lakini sio kuifanya, lakini kudhulumu, unataka kuwadhulumu hao watu wako hapo just ni kwa maana uko katika hicho kio. Wewe ni mchungaji, unadhulumu watu wa Mungu, unawadanganya, toa sadaka hii ama nitumie elfu hizi ndio shida yako itatuliwe. Unadanganya ni kwa ajili ya kwamba uko katika hicho cheo. Mungu anakuita mnafiki. Biblia inakuita mnafiki. Hata mimi nakuita mnafiki. Kwa maana hivyo unavyofanya sio vile Mungu alikusudia ufanye. Wewe mzee wa kanisa, wewe mama wa kanisa ambaye uko hapo kufanya kazi ya Mungu, lakini badala ya kuifanya vile ambavyo inastahili, unaifanya kwa maana uko katika hicho cheo, na unaifanya vile ambavyo moyo wako unakusukumia ufanye, na basi haufuati neno la Mungu. Biblia inakuita munafiki, neno la Mungu inakuita munafiki, hata Yesu Mungu mwenyewe anakuita munafiki, na mimi pia nimekuita munafiki. Mwisho wako ni upi? Biblia inasema kwamba hawa watu uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Basi sikia hapa, Biblia inasema mstari wa 9, kuniabudu kwao ni bure na mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Kuniabudu kwao ni bure. Basi nataka urudi katika position in place, ujipange tena uje, kwa maana hayo yote ambayo umekuwa unayafanya Hata huko kwenda kanisa umekuwa ukienda, hata hizo ibada umekuwa uzifanya, hata hizo sadaka zako umekuwa ukizitoa, hata hiyo fungu yako ya kumi umekuwa ukiitoa. Biblia inasema kwamba ni bure. Hiyo yote ni ibada. Hiyo yote ni mambo ambayo yanafanya katika ibada. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba yote ni bure. Why? Kwa maana moyo wako hauko ndani ya kufanya mambo ya, ama moyo wako hauko ndani ya Yesu. Haufanyi haya mambo kutoka kwa moyo wako ndani ya Yesu, lakini unafanya haya mambo, hii ibada, hii sadaka, haya hata hii fungu la kumi unatoa, haufanyi kutoka kwa moyo wako, lakini unatoa ili ujifurahishe, unatoa ili ujionyeshe, unafanya hivi kwa maana uko katika cheo. Biblia imekuita mnafiki, hypocrite wa hali ya juu. Jitoe hapo ndugu yangu, wacha haya mambo, wacha kujifanya. Kaa maisha ambayo Mungu anakubali, ishi maisha ambayo Mungu anakubali, fuata maagizo ya Mungu, wacha kufuata maagizo ya wanadamu. Ona ndukethukiisie mbano sivetingo, my friend, as a leader be focused. As a leader, muno muno kwa watu wa Mungu, wachungaji, manabii, yani wao watu wa Mungu ambao Mungu anawatumia, wachungaji, tujichunge sana, tusiingiwe na hili jambo la shetani, tukue wanafiki. Wazee wa kanisa, Mungu na awape neema ya kipekee ili msikae hapo ni kwa maana mliwekwa hapo na mwanze kuwadhulumu watu wa Mungu. Mungu atafunga masikio yake kwenu, na maombi yote mtakayoyafanya itakuwa ya bure. Na watu kama hawa wamejaa katika kanisa, hata waumini. Wewe usifanye jambo unifurahishe mimi, ufurahishe mchungaji wako. Fanya jambo umtendee Mungu, ukijua unatendea Mungu aliye hai, aliyekuumba. Si Mungu akusaidie tu, usiitwe mnafiki. Biblia isikuite mnafiki, hata Mungu mwenyewe asikuite mnafiki, lakini ufanye mambo yote ya kumtukuza Mungu kutoka kwa moyo wako, ukifahamu fika kwamba unamtukuza Mungu aliye hai. Mungu na akusaidie na nisaidie pia. Na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wakati kama huu Bwana, kwa neno lako limetufikia kwa njia ya kipekee. Ni kweli kwamba kuna wanafiki wengi ambao wamejificha katika kanisa, ambao ni wachungaji, ambao wako katika vyeo tofauti katika uongozi wa kanisa lako Bwana, na wako pale Bwana. Ninakuomba kwa neema yako ya kipekee ukawatoe pale katika jina la Yesu Kristo. Na kama kunaye mmoja ambaye nimetazama siku ya leo na ako katika hiyo hali ama katika mahali pale, Bwana nakuomba ukamhurumie na ukamtoe pale katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa maana umenena nasi, neno lako Bwana likafanye kazi katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Asante. Mungu wa majeshi na akusaidie na akubariki kwa njia ya kipekee. Basi usisahau kusubscribe na kulike, hata share with your friends the word of God. May God bless you. Thank you so much. Amen.